KasACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Sitaki.
Mwenyekiti wa watetezi.
Ya, naongea hapa mwenyekiti wa watetezi, chama cha watetezi waandamizi wa mpira Tanzania. Tunapoona makosa yoyote yanaendelea, sisi kazi yetu ni moja.
Subiri kwanza Mandawa. Hicho chama kakianzisha nani?
Haiko chama kipo, huwezi ukijua. Na sisi ndo tumeandika pale kwa Mkapa. Kama unaona timu yako haina uwezo wa kufuzu robo finali, hama.
Mwenyekiti wake ni nani?
Mimi ndo mwenyekiti, katibu wa Mediali.
Katibu.
Mimi ndo mwenyekiti chama cha utetezi wa mpira. Tukiona mtu yote ananyanyasika ndani ya mpira, sisi tunasimama.
Tukio lenu la kwanza kubwa.
Tulisimama. Tukio la kwanza kesi ya Andambwile. Tumehakikisha mpaka alipwe, kalipwe hela yake. Tukasema family jazakallahu. Kwa tukio la kwanza kesi imeisha.
Chama kimeanzishwa mwaka gani?
Chama hiko kipo muda mrefu, ila haiwezi kuona kazi yake ikifanya mpaka matukio yatokee.
Cha muda mrefu, lakini tukio ni la Andambwile la juzi.
Matukio yapo mengi. Yaani ili tukio la Andambwile tumelitolea sana macho kwa sababu tuliona huyu mtoto wanataka kuna vitu amfanyie, ndio maana tuliingia deep kwa ajili ya kuhakikisha alipwe stake zake. Karibu mambo yameisha. Sisi tena tukaandika pale uwanja wa Mkapa, kama unahisi huwezi kufuzu robo, hama.
Wewe umewaandikia wale walioondoka, umewaandikia.
Sisi ndo tumeandika pale. Yanga hajahama hivi hivi. Sisi ndo tumeandika pale kwa Mkapa, kama unahisi huwezi kufuzu robo, usiutie aibu uwanja wa Benjamin William Mkapa, hama. Wamechukuana wote wasiokuwa na uwezo wamehama. Tumebakia making. Wataalamu wazee wa show tumebaki. Wazee wa kari ya hizi mambo, umeona leo. Wanalunya stupo tumependeza.
Wale wakali hapo mnatoka.
Hamasa. Tunatoka kwani tusitoke? Wewe una Morris, wewe hivyo ogopi? Una Morris. Una Soa namba 9. Una Mpanzu Gravity Person People Interaction Football.
Nani?
Hapo utaalamu unatumika hapo.
Umepigaje hapo?
Mpanzu Gravity Person People Effect Football.
Gravity tena.
Gravity person, unaelewa gravity? Gravity force.
Ni maana yake nini gravity?
Gravity ni ile force ya sumanku ile. Kwa hiyo Mpanzu anapocheza pasi zake zinakuwa zina sumanku. Wewe hujasoma mambo ya force mdogo wangu. Mambo ya elimu hayo. Wewe unaingia kwenye mifumo mdogo wangu, mambo ya elimu hayo.
Kitabu kipo.
Ah, wewe mimi mtaalamu wewe unasemaje? Kwa hiyo tunapozungumza
Kwa Mpanzu ni mvutano ule.
no, yani unapoongelea Mpanzu gravity person people, yani ni mchezaji mwenye mvutano, anapocheza uwanjani unaona gravity yake inaonyesha. Umeelewa vizuri? Unapomwongelea Morris Blam, anacheza digestion football, mpira mmeng'enyo. Mchezaji yupo uwanjani hapo anakiwasha. Umeelewa? Sisi tumeamua msimu tukachukua ubingwa wa Afrika. Tunauchukuaje? Lazima uwe na wachezaji wenye uwezo, damu changa, wadogo, wenye ability. Umeelewa vizuri? Do you understand ability? Unajua au unaniangalia tu? Uwezo. Tunachukua wachezaji wenye uwezo, akuonyeshe kitu, akupe kitu unakiona. Sisi Simba tuna wachezaji design hiyo. Sisi tuna uwezo tukacheza tukaambia wapinzani, chagueni tuanze na safu gani ya ushambuliaji. Sisi hapa tunauliza wapinzani, chagueni tuanze na safu gani ya ushambuliaji. Chagua. Tunawapangia mtu pale, chagueni. Tukuanzie huku Mpanzu, tukuanzie huku Kibu, namba 10 Maema, kule mbele Selemani Mwalimu. Chagua. Haya, tukuanzie huku Soa, tukuanzie namba 9 Soa, huku pembeni acheze huku pembeni acheze nani huyu? Morris Ibrahim, huku acheze Budo. Chagua namba 10 hawa. Chagua wewe, sio sisi.
Mandawa, kwani hao kwenye dabi ya ngao ya jamii hawakuwepo?
Sasa hiyo dabi, wewe unaanza kusema dabi tena. Dabi mechi za uchawi, wewe mechi za uchawi za kuleta mambo ya mpira.
Ombi logwa.
Dabi uchawi, wewe usiongelee dabi kwenye mpira.
Ombi logwa.
Wale tunapozungumza mpira usiongelee dabi. Uchawi.
Ombi logwa.
Magic football. This is dabi ni magic football, mechi za uchawi.
Kwa hiyo mnashiriki uchawi.
Sisi hatucheza mechi za uchawi, tuambie bwana. Sisi tunaongelea mpira wa science. Football is a, hey, listen to me. Football is a science and mathematical table. International football. Mpira wa kisasa umebadilika, mdogo wangu. Football imebadilika. Elimu sasa hivi mpira unasoma kwenye kitabu. Mimi nimeenda chuo cha mpira. Nimesomea mimi ukocha mpira, nimekaa na nimesomea ukocha mimi hapa.
Mandawa. Ndio maana unataka kuzigusia jezi za wapinzani wenu.
Sasa Yanga jezi zao. Da.
Umeziona kwanza?
Ngoja nisikitike kidogo.
Ukimaliza utuelezee maamuzi ya nyinyi.
Halotengeneza jezi hii. Shikamoo.
Kwa nini?
Jayrutty kasababisha wape pressure Yanga muda wote. Jayrutty kasababisha wape pressure Yanga muda wote mpaka Yanga wanatengeneza jezi za ovyo ovyo.
Watutolee jezi za siku ya mita 400 20 kwa 20 ile ya njano ile. Ile box ile kama la kukinga mavu nini, ile jezi la hivi lile kama box. Maana jezi ya Yanga njano ukivaa kama box limekaa hivi unatembea. Watu wanakushangaa ule kavaa box nini? Ile jezi la njano. Haya. Jayrutty kasababisha pagaisha watu watutolee matikiti. Ile jezi ya kijani. Je, ile ya kijani.
Matikiti tena.
Jayrutty kasababisha watutolee jezi buibui nyeusi. Jezi yenye buibui. Yote kwa nataka kushindana na material ya Jayrutty. Jezi hapa. Umeona mfano nirudi nyuma kidogo hivi hapo nisimame. Umeona nikisimama? Umeona nikisimama? Unaniangalia unanionaje? Chuma imetulia hapo unasemaje? Umeme umetulia unasemaje?
Ila wenzenu
Ah, hebu gani simame niangalie tena vizuri. Nione. Umeme umetulia. Yaani ukivaa jezi ya Simba unakuwa handsome boy.
Ukiwalizia wewe tu handsome boy.
Ah, yaani ukivaa jezi ya Simba tu unakuwa handsome boy. Kama dada mzuri ukivaa jezi ya Simba unakuwa beauty. Vaa jezi la Yanga unazeeka, hata kama handsome boy unakuwa mzee. Muda huo unakuwa unazeeka una mvi. Yaani ukivaa jezi ya Yanga mpya unakuwa na mvi muda huo tayari ushazeeka.
kwani nadhani Yanga wanakosea wapi? Kwa hiyo mtazamo wako.
Ubunifu, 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 ubunifu. Jezi ya Simba inatengenezwa Ulaya.
Hilo ubunifu wa boksi, ubunifu wa miaka nanili hapa.
Sikiliza, jezi ya bwana, jezi ya Simba inatengenezwa na Diadora Ulaya. Jezi ya Yanga zinatengenezwa Tandale kwa tumbo. Kuna utofauti mkubwa. Jezi za Simba zinatengenezwa na Diadora ndio maana zina skani Ulaya. Jezi za Yanga zinatengenezwa Tandale kwa tumbo, kwa Mtogoe, maguniani. Two different, vitu viwili tofauti. Lazima mjue hivyo vitu. Jezi ya Simba inapanda ndege tatu, inatua. Umeona? Inatua Ufaransa, inakuja inatua Uholanzi, inakuja inatua Tanzania. Jezi ya Simba. Jezi ya Yanga inapanda kokoteni kutoka pale nani kwa Mtogole kwenda Jangwani. Utapata wapi quality? Ndio maana ukivaa jezi ya Yanga unakuwa mzee.
Lakini zinauzika zile.
Wapi nani kanunua?
Unaona zile wametoa mara mbili.
Jezi moja yani moja kwa mbili, wanauza moja kwa mbili. Moja kwa mbili eti.
Unaona zile wametoa mara mbili kwa sababu ziliwahi kuisha.
Moja kwa mbili. Moja kwa mbili mara mbili wapi?
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.